Eh, halo. Mwalimu. Nasikia ulikuwa umenipigia simu umenitafuta. Bab Cherono ameniambia nilikuwa nimeenda huko mtoni kuoka na kuleta maji. Nataka niende Parents Day ya Kiprugut. Eh, niko mzima mwalimu. Aya ukwe. Tuko wazima. Oh. Mwalimu ulikuwa unasema aje? Oh, ulikuwa unanipigia kuhusu Cherono. Eh. Cherono amedungwa mimba. Hii. Unajua hata mwalimu huyu msichana ananishangaza sana. Unajua iko siku nilinunulia yeye viatu nilijikaza sana nikamnunulia rubbers ya 200. Nikamwambia apaenge hiyo rubbers in simakurute in katet ndio mimba situngange yeye kwa sababu haikukuwa na viatu tena hiyo msichana. Alafu iko rafiki yake mwenye ilikuwa wanavaa viatu sawa. Akabuy Cherono in viatu pia mingi, akamwambia Cherono usikanyagenge chini tena na pamoja na hiyo rubbers. Na kwa nini Cherono anakubali kutembelea chini? Anatungwa na mimba kweli kweli? Ameumia sana mwalimu. Karut zaidi ameumia, iko kidonda kubwa. Si mimba nasema mimba. Oh, si ungemwambia mimi Cherono iko njia mzito. Cherono iko njia mzito tena. Baba, nyigis Cherono. Sasa hii mwalimu najua sija kumwambia. Cherono alizaa mtoto ya kwanza, nikachungia yeye, nikasema wacha nimhurumie, nikachungia yeye mtoto ya kwanza, nikasema wacha arudi shule. Akazaa ya pili, nikamchungia tena, sasa akakuwa njia mzito tena. Nikasikia ya mtoto. Unajua Cherono ni kama anashindana na mimi. Akizaa hii mwaka, mimi nazaa hii mwaka. Unajua Cherono hajui mimi niko na mzee. Sasa amezaa mtoto ya kwanza, sasa ya pili mimi nikamchungia, amezaa ya tatu nikamchungia. Saa hii ndio hiyo unaniambia tena iko njia mzito. Salianyi. Cherono anataka kusoma kweli ama kukua tu njia mzito? Na anakuambia yeye baba ya hii watoto ni nani? Hiyo mimba imekuwa kubwa sana. Ehe. Hala sikiliaje Cherono nye? Baba yake anajua tu watoto iko. Unajua ni baba yake, lakini si baba yake ya ukweli ya kuzaa yeye. Sasa amenyamaza tu. Ng'eti mwalimu, fanya hivi, wacha hii Cherono imalize mtihani alafu ikuje tu nyumbani izae. Unajua Cherono naona amekuwa kama mimi kabisa. Hata mimi nilizaa, nikazaa, mama akanichunga.